Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewatahadharisha wananchi kuzingatia kwamba karantini wanayowekewa watu wanaoingia nchini kutoka nje ya nchi sio adhabu, bali ni utaratibu unaozingatia mwongozo wa wataalamu wa afya katika mapambano dhidi ya virusi vya Corona vinavyosababisha mafua na homa kali ya mapafu. Alisema yeye akiwa kiongozi wa serikali alilazimika kutii mwongozo huo kufuatia ziara yake maalum aliyoifanya nchini Cuba hivi karibuni, ambapo wakati anarejea nchini mwongozo huo tayari unafanya kazi. Balozi Seif Ali Iddi alitoa tahadhari hiyo huko nyumbani kwake mtaa wa Kama, kaskazini kidogo ya mji wa Zanzibar, wakati akitoa taarifa kwa umma baada ya kumaliza muda wake wa mapumziko wa siku 14 zinazomwajibikia kila msafiri anayeingia nchini kutoka nje ya nchi kwa mujibu wa wataalamu. Hata hivyo, Balozi Seif alisema kwa mujibu wa wataalamu wa sekta ya afya walimshauri aendelee kuongeza siku 7 zaidi ili kumaliza vyema karantini hiyo.
Kukaa kwenye karantini sio adhabu, ni jambo ambalo linatusaidia sisi wakaaji kwenye karantini kujijua. Kwa mfano kama sisi na mimi na timu yangu tumetoka Cuba mpaka Zanzibar hapa, tumetoka nchi, tumepitia nchi mbalimbali, nchi ambazo tayari zimeathirika katika matatizo. Ndio maana
Amewakumbusha wananchi kuacha utamaduni wa mazoea kwa kuepuka mikusanyiko isiyo lazima, na pale inapobidi ni vyema wakazingatia mwongozo wa afya kwa kuvaa vifaa maalum vya kuziba midomo na pua, sambamba na kunawa mikono kila wakati kwa kutumia maji ya kutiririka.
mfano mimi leo nilikuwa naangalia mazishi ya marehemu Mwalimu Hassan Marimu. Msikitini tumebana wenzetu waliokuwa wanasalia maiti wamebana sana, jambo ambalo nalo tunaambiwa tulie. Kwenye maziko nako hivyo hivyo, tulikuwa wengi, lakini kwa mujibu nilivyoangalia nikuta mtu mmoja tu ndio aliovaa hii mask. Jamani, hii ni kinga yetu, tusije tukapata magonjwa hapa tukaanza tena kuiambia serikali, serikali, serikali. Serikali inatoa elimu hii ili tusaidie wananchi, ili wananchi kujikinga na maradhi. Mimi naomba sana tupate ile maelekezo yote tunayopewa na serikali, maelekezo yote tunayopewa na wataalamu wetu wa Wizara ya Afya, tujaribu ili kuepuka matatizo makubwa.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwapongeza mawaziri wa afya wa Serikali ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada wanazoendelea kuzichukua katika kuipatia jamii taarifa sahihi juu ya mwenendo mzima wa virusi vya Corona. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.